GIGY Money amtamani Diamond Platnumz baada ya kuachana na Zuchu, ambapo baada ya Zuchu na Diamond Platnumz kutangaza kuachana, lakini kuna kipindi ambacho GIGY Money alishakuhusishwa kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Na je, kama ikitokea nafasi ya kuwa na Diamond Platnumz ambaye kwa sasa ipo single, GIGY Money ataweza kukubali kuwa na Diamond Platnumz? Ndipo ambapo GIGY Money anasema kwani hizo nafasi zilikuwepo toka muda, na kwa Diamond hizo nafasi zipo tu, zinakuaga zipo tu kwa nasibu. Hebu mwacheni yule baba, mwacheni. Na kuhusu kuachika kwake, ninyi mlikuwa mnapenda wazikane, si tunapenda wapambe. Sasa wasipoachana tutapata wapi vya kuwasema? Wewe ungeniuliza nini? Aliweza kumjibu mwandishi ambaye alikuwa anamuuliza maswali GIGY Money, ambapo GIGY Money aliendelea kwa kusema kwamba halafu inawezekana ukawa ni wimbo ambao wanatarajia kuutoa, si unajua watu wenyewe hawaeleweki. Kwa hiyo siku hizi natumia maneno yangu kula, mdomo wangu kunywa, ila walijaribu kunihusisha mimi sijawahi. Ningemweka yule mtoto mzuri, ningemwambia Nasibu Mboga yule akifanya ile na Simba na Masimba Dangote na mdomo wake, yani du, akionekana GIGY Money kuchanganyikiwa kutokana na lips denda za Diamond Platnumz. Yani ni kama unaelekea kwenye lips denda fulani, bora tu amrudie tu mpenzi wake, yani sisi tupo available. Ukisema ukisusa wenzio tunaweza namna tunapata. Kwa hiyo najisikia kama ni kupanda na kushuka kwenye mahusiano, ila kama kumwacha sisi na nani tupo to street street call me name. GIGY Money aliweza kuzungumza GIGY Money wakati akitia maoni wakati wa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu walivyotangaza kuachana, lakini baadaye ndipo ambapo madai kwamba wao licha ya kuwa walisha kumhusisha kwenye mahusiano, anadai kwamba kuna kipindi alijaribu kuhusishwa, lakini yeye hajawahi kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz, na anadai kwamba ningemweka yule mtoto mzuri ningewaambia, yani kama angekuwa ameshadate naye Diamond Platnumz basi angeweza kuambia waandishi wa habari au Watanzania waweze kujua kwamba anatoka na mtoto mzuri Diamond Platnumz, huku akidai kwamba ni bora tu amrudie mpenzi wake, yani wao wapo available kwa sababu Zuchu akisusa wenzao wanawaza namna ya kumpata, ila anachohisi yeye ni kupanda na kushuka kwenye masuala ya mahusiano ya kimapenzi, na huku akitaka kwamba ila kama kamwacha sisi nami tupo ambao wanajiita ni watoto wa mtaani. Aliweza kuzungumza GIGY Money baada ya kuweza kuhojiwa na waandishi wa habari. Endelea kufuatilia kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.